Yaani hata hiyo shamba hakuna, hata hiyo gari hana.
Hakuna, nikuja tutagombana na wewe, hiyo hakuna, sijaiona.
Hujawahi ona.
Ni kweli.
So ni mimi anachezea.
Hebu ongea naye. Hebu ongea naye, anakudanganya.
Sikia mzee.
Nitakuwa nakuchezea.
Huyu kijana yako akipatwa na kitu usiwahi uliza. Yaani nitamtendea kitu mpaka hutawahi msahau hata we mwenyewe.
Ni nani?
Eh, si.
Esi.
Mm.
Esther.
Eh.
Huyu ni Esther, Esi.
Mimi nilikuwa nataka kusurprise. He? Naona sasa umeanza kusema ni kina Esther sijui kina Maureen.
Usinipatie. Usinipatie surprise kwanza.
Surprise ni kofi.
I don't want peace. I want problems always.
Pesa saa hii sina.
Una.
Ah.
Sasa nikiwanyonga mtu ataniuliza.
Tulia.
Nikinyonga nyinyi mtu atani.
Ngoja ah.
Sasa
Hebu leta hizo pesa haraka.
Tuache vita kwanza.
ngoja vita kwanza.
Kwanza mko na nini?
Tuache vita.
Leta hizi simu. Leta hizo simu. Hebu nishikie. Nani atanishikia? Leta hizo simu mko nazo. Hizi ndio nitaanzia kwanza. Leta. Unanyang'anya nani? Leta hizi. Leta hiyo nyingine. Leta hizi.
Ni hivyo ni hivyo.
Leta hizi simu zote uko nazo kila kitu. Pesa zangu nipatie saa hii.
Wewe chukua TV, bro, achukue TV na ngazi. Twende nazo.
Sitaki kujua. Hizi bado nitapepa.
Mm.
Hizi nitapepa bado. Juu pesa zangu uko nazo mingi sana.
Sasa tutafanya aje? Sasa usichukue TV na ngazi nini?
Sitaki story. Si wewe unaniambia vitu zenye nachukua. Nataka pesa saa hii. Hizi nitapepa.
Bro, mtolee TV twende tungane tuwatize TV.
Niwekee hapo nje. Taita watu wanipepe.
Wewe unachukua vitu za brother yangu za nini sasa?
Wacha ujinga wewe.
Wala mko mnapendana.
Wewe kwanza ni kama wewe ndio umekula hizo pesa ukamaliza wewe. Wewe nyamasisha hiyo mdomo yako ama nikusaidie kunyamaza.
Mm.
Nyamasisha hiyo mkebe.
Kwani sasa nyinyi mlijuana wapi?
Wewe utanyamaza ama ni nini? Mimi hatuongei na wewe na hatuulizani na wewe kitu.
Mimi nilikuwa mkipendana.
Nataka huyu anipatie pesa zangu. Amesema wewe ndio uko na which means kwanza wewe ndio ulikuwa unakula hizo pesa.
Si ndio ulikuwa unamtumia? Sasa mbona wewe ulikuwa unamtumia?
Ulikuwa unataka nifanye nini? Ha?
Eh?
Watu wakiwa wawili si wanasaidiana. Nilikuwa namtumia pesa aendelee afanye maendeleo.
Sasa nifanya maendeleo.
Kumbe alikuwa maendeleo gani? Ni nini amefanya?
Unajua ni venye anajua tu.
Ni nini amefanya sasa kama anakaa hii nyumba na nilikuwa namtumia 50,000 kila mwezi alipe nyumba? Ha?
Ako na shughuli.
Na hii nyumba sijui ni ya 1500. Hizo pesa zingine alikuwa anakula. Ha?
Sasa
Sasa nini? Sasa maneno imeenda wapi?
Nasemaje?
unajua a cool down ndio nimuelezee. Unajua
Songa hivi nikae.
Sasa mtu ata cool down aje?
kama uko juu siwezi muelezea kitu. Unajua sasa itabidi mimi ninyamaze sababu uko juu, umesimama.
Mm.
Sasa unajua ukisimama kila saa unanipiga.
Sasa unataka nikalise nini? Nikalise nini na pesa zangu zimekunywa maji? Huyu unasema huyu ako nayo. Amekuja akakwambia sijui amenunua kamera sijui nini. Nilikutuma ununue kamera mimi?
Sasa wewe bro,
Nilikwambia nataka kuanza biashara ya kamera ndio unipaie kamera. Nilikwambia hivyo. Nilikwambia unipaie kamera wewe. Ha?
fanya hivi. Wewe Johncena, ongea naye aketi chini.
Niambie bro.
Sikai, hebu ongea.
Kama aketi chini mimi siwezi eleza kitu. Sasa ukiongea anakupiga, ukiongea anakupiga
Sawa.
So unataka nikufanye uongee, si ndio?
sasa.
Sawa, karibu kaa karibu na yeye.
Hapana. Sitaki kukaa karibu.
Unataka nikufanye uongee saa hii, si ndio? Unataka nikufanye uongee.
Hapana, si hivyo. Acha nitaongea basi.
Sema, sema tu.
Nitaongea.
Sema tu. Unataka nikufanye uongee?
Nitaongea. Unataka niseme aje?
Unataka nikufanye uongee?
Nitaongea.
Unataka nikufanye uongee hapa?
Nitaongea.
Unataka ongea basi. Sema hizo pesa zangu vile nitazipata saa hii. Haraka.
Wewe bro, twende tumchukulie pesa zake.
Mm.
Mnichukulie tena?
Mm.
Wapi?
Twende tumchukulie pesa zake tu tuondoke hii wewe. Wewe unasema aje?
Wapi sasa?
Anataka kuepa, anataka kuepa, anataka kuepa.
Pesa ziko wapi?
Kwa bag.
Si ni kunicheza tena?
Na wazazi wenu wako wapi? Wazazi.
Bro, kuna pesa kwa bank? Uko na ngapi kwa bank?
Hii inabidi ifike kwa wazazi.
Uko na ngapi kwa bank?
Sasa tumchukulie kwa bag.
Kwa bagi. Sasa mnaniona mimi ni mjinga kabisa.
Equity. Si ile equity yako iko na do.
Akili yangu hata haifanyi vizuri.
Edi, iko wapi?
Ako na equity bro, ako na equity. Unajua ni yeye ananisave mimi.
Basi, Equity, ani transfer hizo pesa ziingie kwangu.
Mimi sina akili ya kusave pesa mingi.
A transfer hizo pesa saa hii.
Transfer kwanza hizo zenye ziko.
Simu iko kwa nini? Kwa nyumba.
Na
Wewe. Wacha hiyo uchanja mko nayo, hakuna pesa iko kwa Equity, mara iko kwa nyumba, mara iko kwa bagi.
Sasa tumchukulie.
Si umesema pesa iko sikia sasa, kwani wamelala, akili yao imelala?
simu si ndio hizo umechukua na anasema simu kwa nyumba.
Simu nimeweka line ya Airtel.
Ya sawa ya Safaricom iko na pesa unaacha kwa nyumba.
Sasa
Mm. Unajua huku watu wanaibiwa simu, sasa singebeba simu.
mimi niko na plan nyingine.
Uko na plan gani?
Acha nipigie babangu akuje anisaidie saa hii sababu tukimaliza hii mambo.
Mwambie auze hata shamba yenu basi, bora nilipe pesa zangu.
Nataka kupigia babako.
Babangu
Mpigie, pigia hata shosho yako, pigia hata kuka yako, pigia watu wa kwenu.
anaishingi hapa next.
Mpigie, pigie basi atakusaidia.
Anaishi next, si mbali.
Anaishi kwa hii plot hapa next.
Basi
Kama utaki kufia huko kwa jela, afadhali upigie huyo baba yako mwambie atauze shamba yenu, akusaidie hizo pesa zangu mimi nilipe, muendelee mjue vile mtafanya
ndio.
Lakini sasa unajua tuko na agreement na wewe ukitutumia pesa.
kwenda huko. Acha ujinga wewe.
Unatumia.
Unaongea nini sasa? Wewe ni nini unachua? Tabia.
Sasa hatukuwa na agreement.
Unaongea na nini sasa? Wewe sasa mtoto mdogo kwanza unapepea huyu mtu akili. Ati anakupea pesa ati uenda kumwekea.
Tulikuwa tunafanya kama jokes.
Huh?
Hatukuwa. Sijui kama ulikuwa serious.
Jokes na pesa yangu ninachoka mkifanyia mchezo pesa yangu.
Na hiyo ni uongo.
Huh?
Hiyo ni uongo hiyo.
Seriously. Sasa unaona John, hawa watu wananipepa ujinga haki.
Lakini unajua
Huh? Unajua nini sasa?
kama nimekwambia nimenunua plot, tumenunua kamera, tumekuwa kwani hiyo pesa ilikuwa pesa ngapi unasema?
Hizo kamera ziko wapi? Mbona tuzioni?
Si niko kwa nyumba.
Kamera gani?
Sio tunatumianga.
Nyumba gani tofauti na hii?
Nyumba sasa plot gani?
Iko next tunaweza kupeleka, iko next.
Leta. Ukienda kabisa simu inaenda.
Twende tumepeleka huko aone.
Wewe. Plot ulinionyesha hata hakuna kitu umefanywa.
Na hata sijajua.
Huh? Hata kitu hakuna kitu.
Si kuonesha nini?
Mimi nilikutumia pesa ukaniambia umechenga mahali umefika mpaka ukatuma ukafanya nikatuma pesa mpaka za milango za madirisha, nyumba ukaniambia imefanyiwa kila kitu iko sawa.
Unajua sasa. Lakini unaona kwa msichana mwingine?
Imeisha.
Unaona kwa Abi?
Na hapa bado akai peke yake.
Imagine.
Akalia hapa hii bag. Akai
Ako mpaka na watoto anapeleka shule ama ni nini ama ni bomu.
hii bag sina hii bag.
Wewe John usilipuliwe.
Hii ni Abi.
Eh?
Ni Abigail.
Abigail ni nani?
Ule dem mwingine ule.
Tena kuna Abigail si Morama si nani?
Ule tulipatana naye kule. Ule akona.
Si Esther na Maureen. Yule si alisema ni Esther mwenye
Huyo tu peke yake. Huyo dem peke yake alikuwa amenitembelea akachiba bagi yake. Sasa hata kuna pesa amenisavia bro.
alikuwa anakutembelea kufanya nini?
Hata ni Mungu amefanya nimeona hii bag.
Hata kuna pesa amenisavia. Hata kuna pesa amenisavia.
Mpigie.
200K, 200K akinipatia hizo mambo itakuwa sawa.
Jesus God.
Apige simu.
Yaani pesa yangu ilikuwa unaitembeza tu kwa watu kwa kila mtu.
Pigia kwanza huyo AC. Pigia AC hapa. Pigia AC simu muambie. Si umesema pia kuna pesa nyingine?
Kai. Sasa hii maneno itaisha Mungu wangu, nitawahi kuja kurudishiwa vitu zangu kweli?
Eh. Pigia AC. Na uweke sauti bwana.
Hebu niangalie ni nini yako nayo huku ndani ya maana mtu anaweza beba.
Nakata simu.
Hebu angalia kama unaweza chukua kitu hapo.
Imagine hata hii kitanda yake kitu hapa nitabeba. Afadhali ararange chini ama ararange kwa mti.
Utachukua kitanda.
Ngoja nikupatie pesa yako. Ako busy.
Sikia sasa. Unasikia mwenye anatuambia tuongee na yeye ako busy.
Washa block hiyo namba.
Sasa unajua tukipata 200K siwezi kosa pesa ya kupatia. Nikipigia babangu pia atanisaidia.
Sasa pesa zangu umeanza kuchangisha kwa watu.
Sasa nitafanya aje na unanipeleka badala uketi chini tuelewane pesa yako napata uko under pressure.
Sasa tangu nikwambie unipe pesa zangu ni siku ngapi zimepita?
Tukae chini tuongee.
Ha?
Wewe uketi chini tuongee sasa.
Mimi sikai chini. Sasa nikikaa chini pesa sio hata nikisimama hivi bora pesa yangu.
Nitakupatia
Ama kaa hapo katikati kwa kisheta shida unashikanisha wote vichwa vipi?
bora nichange pesa yenu, pesa yako ingie.
Au unajua naweza pata nimeua hata kabla niwapeleke polisi. Ha? Nianze kuandikiwa murder case.
Acha nipigie huyu.
Ha?
Wa.
Sasa badala waende polisi upate ni mimi napelekwa huko.
Inafaa sasa ujue wazazi.
Wazazi ndio nataka kujua. Wacha wawapigie kama ni shamba, kama ako na shamba use anipe pesa zangu, mimi sitaki kujua.
Sasa amesema ataongea babake, amesema
Wacha apigie baba yake ama apigie mama yake.
unapigia babako?
Ule nani? Abi. Hello? My dear.
Unaita nani my dear?
Ah, ngoja kidogo. Ah, ngoja, si ngoje.
Unaita nani my dear mbele yangu? Unaita nani my dear mbele yangu?
Sasa nilikuwa nataka nipatie pesa.
Muite jina yake, kwani lazima muite my dear mbele yangu? Ita nanga kama si yuko. My dear, my dear.
Sasa nataka nimuite aje atoe pesa.
My dear.
Nonsense.
My dear. Unaita mtu my dear.
Sasa nitafanya aje na
My dear.
Sasa unajua akitaka kitu kutoka kwa mtu sasa lazima atumie jina sweet.
My dear. Hivyo ndio alikuwa anakutumia.
Hello?
My dear sweetheart.
Mambo? Hapa kuna kimuumana kidogo, utakama unisaidie? Hello?
Kumana aje ndio niko kosi.
Oh, uko kwa ofisi?
Eh.
Ni sawa, ukikama ni sawa. Tuongea.
Sawa.
Sasa uko kwa ofisi.
Unasikia wale wasichana ako naye.
Abantu abanga kibali.
Sasa
Tena huyo ni mwingine. Sasa unaona anataka kuomba omba ndio achangishe hizo pesa zangu aona kama atanilipa. Sasa unaona
Na sasa alisema amenunua gari, amenunua mtu gari na pesa yako.
are you sure hiyo gari ni yake ama ni kunidanganya?
Ama ndio
simu yangu hiyo gari.
mnapiganga gold
Sasa si ulete basi documents zinaonyesha hiyo gari wewe ndio ulinunua.
Gari ni yako, onyesha documents za gari.
Ulete hizo documents za shamba, leta
Siko huko kwa nyumba huko.
Yes.
documents za kila kitu. At least nikiwa na hizo at least roho yangu itatulia kidogo.
Siko na baba yetu.
Huh?
Baba yenu ako wapi?
Siko na baba.
Jesus Christ.
Anaishi kwa ule nini?
Sasa baba yenu tena ndio mlipelekea vitu zangu.
Kwa hivyo mnakulanga pamoja?
Jana tuwekeanga documents. Baba yetu tumemwambia nini? Akatuambia tubuy gari, kamera. Sasa documents ni yeye ameweka.
Yeye hajui kama pesa ilitoka wapi.
So nyinyi sasa nyinyi ndio nilikuwa nafanyia familia yenu ndio nilikuwa natajirisha.
Eh? Tumemwambia tumesponsor.
Saizi oh, baba yenu tunaweza mpata sema kesho.
Naweza mpata kesho.
Kesho.
Kesho tunaweza mpata.
Kwa hivyo yeye ndiye ako na hizo documents za gari za shamba.
Eh.
Which means tukimpata sasa nitapata hizo vitu zote documents.
Na pia msichana mwingine akija, si kuna pesa nimeweka 200K.
Si amesema atakuja hata kwa ofisi atanipatia.
Lakini kabla hiyo 200K ifike, si utupee hiyo 600K.
Sasa ulisema huyu ako na 600.
Tupe hiyo 600K.
Unajua ndo tu nini? Kuna mahali iko mahali.
Atupee 600K. Maana wamekoa kora. Mimi enda watu kwa hata
Oh, unaona hawa vile wanaangalia angalia hivyo kama nini wako na pesa.
Nitamtumia 600K.
Atamtumia huyu. Atamtumia pesa. Bro, uko na pesa? Na sasa si atakutumia pesa yako?
Sikia wamegeuza maneno. Alisema hiyo 600 ndiye alinunua kamera, akafanyia sijui nini, tena bado nasema ako na. Sasa hapa kuna msimamo kweli?
Uko na kwani bro uko na ngapi hapo?
Si mseme msimamo iko wapi?
Bro uko na pesa ngapi hapo?
Sasa amechukua simu sasa hata. Sasa.
Amua tu muniambie kama mko na pesa ama hamuna.
Sio simu anasema kuna Equity.
roho safi.
Hiyo simu anasema kuna app ya Equity hapo kwa
Amesema hapa hana Safaricom. Safaricom iko kwa nyumba tu ndio iko na pesa.
Unajua nini? Tumekuja kuwasubaisha hapa, kama pesa hakuna anapiga simu sahi mnabebwa.
Hiyo tu ndio imenileta hapa.
Sasa acha tuende kwa babangu ndio atusaidie basi. Sisi. Lakini unajua tena siwezi ongea vizuri kama amesimama. Angekuwa ameketi.
Si upigie babako simu sahi.
Wewe, si wewe unaniambia nisimame.
Si upige babako simu sahi.
Acha nimpigie.
Sasa babako ndiye alikwambia ukule pesa za watu.
Acha nikuwekee credit upigie babako.
Wewe unaona huyu mtu anatupeleka mbali sana.
Mtu anatuzungusha.
Mara kwa peste, mara kwa brother yake, mara kwa wapi. Sasa ni nini anatushungusha hivyo?
Unajua hata
Utasikia sasa atatupeleka kwa Guka. Mwisho tusikie Guka alikufa.
wasema alikufa, kwa waseme kukaa yuko.
Si ndio? Waseme Guka alikufa kama hajarudisha hizo pesa ama alikufa kama hajatuambia hizo document mahali ziko.
Eti ndiye alikufa. Hata umewajua mapema wewe.
Unaona hao watu si watu wako straight.
Mpatie pesa yake, pesa yake haiwezi kupotea.
Haiwezi potea. Shika hivi. Pigia nini?
Nimechukua, nipatie ile simu nyingine ndio iko na namba. Kuna simu amenipokonya hapa. Ile simu nyingine umenipokonya.
Niambie nikutafutie.
Hiyo simu let nipatie nichukue namba.
Wewe, niambie nikutafutie. Ni hii. Hii
Imeandikwa.
Ni simu gani?
ndio yako.
Hii ama hiyo nyingine?
Hiyo hebu nione.
Niambie nikutafutie.
Hii.
Ni hii.
Eh, ndio hiyo eh.
Hii ndio yake.
Ile nimeandika kilo hapo.
Kilo.
Baba.
Baba.
Baba kilo. Mwangalie kilo. Kesho sasa kama ni saa hii tunamwendea.
Ati imeandikwa nini?
Baba kilo.
Acha nimsearch mbio mbio.
Baba Kiru ndio huyu. Namba yake ni 0791.
Kilo
07
91, andi chukua namba hapa. Hata watu wasianze kupigia babako simu juu wanataka pesa.
Utasikia baba yake akisema ajui hiyo maneno.
0791.
Unajua sasa hii kesi, unajua wao
0791.
Namba ndio hii.
watu ni kama watashikwa watu wengi sana.
Hata usipige simu, wewe chukua tu namba. Usichukue.
0791
Sasa unaona huyu ashikwe, huyu ashikwe, baba yao ndio huyu anaingizwa ndani.
15
Wote wanaingia familia mzima inaenda mpaka ndani.
Unaona sasa?
49 55.
Wote familia mzima.
Familia mzima haki. Juu ya pesa yangu tu.
Familia mzima tu.
Oh.
Familia mzima inaenda ndani.
Mzee wa wenyewe amezeeka huko, labda ataingizwa kitu ajui.
Shika simu yako. Yes.
Yeah.
Baba.
Hello?
Hello.
Hello?
Eh? Hello.
Naongea si.
Uongo.
Hebu nijaribu kuna ingine hapa.
Jesus Christ. Wewe wacha kucheza na akili zangu wewe.
Twende, msingoje, msingoje.
Hata kasimu kako akini
Nimechukua nimekosea namba, nimechukua na haraka nipatie kwa hiyo.
kai.
Ngoja tumjaribu tena.
Sasa huyu ako na shida gani?
Hebu nipatie nichukue. Nimechukua na haraka.
Si umesema tuchukue hiyo namba yenye tumekupatia?
Nimechukua na haraka. Kuna namba nini hebu? Hiyo ni kama
Sasa unapiga simu inaenda kwa mwanamke na ulisema unapigia baba yako.
ngoja nimuite anasaia atanisaidia tujue venye tutafanya.
Kuna 0713.
Usimpe hiyo simu, hebu mpe, umshikie.
Chukulia hapo mbali.
Eh, ni 07
Hiyo simu ni yangu si yake sasa.
07 13.
Amepigia ti baba, anapigia mwanamke.
Anapigia mwanamke. Mpaka labda hiyo ni jina ya hiyo ni mwanamke amesave jina ya babake. Ndio wasichana wasijue wenye ameokota huku dunia mzima. Yote ya sana.
Mteja, sikiza itakuwa mteja. Imefika mwisho.
Hello.
Eh, baba.
Eh, sawa.
Ni aje?
Poa sana.
Eh, uko wapi hapa? Kuna shida iko mahali.
Saa hii niko mbali, kunaenda aje? Kwa nini baya kijana wangu?
Kuna mahali na nachapwa.
Ah.
Eh, kuja unisaidie kidogo.
Na niko kazi siwezi fika saa
Oh, mpaka lini?
Sasa mpaka jioni ama kesho.
Si umwambie ni nini mbaya inaendelea.
Sasa kuna
Siamwambie nini baba?
Shika simu mwambie.
hebu ongea naye.
Halo.
Wewe mzee, habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Rose. Nilikuwa natumia huyu kijana wako pesa. Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi. Sasa nilikuja juzi nikimwambia nionyeshe mahali alikuwa amenichengea, alikuwa ameniambia atanichengea, nikatuma pesa anichengee. Nikatuma pesa anunue vitu kwa nyumba. Sasa hii ananiambia ati wewe ndio uko na hizo pesa. Ati uko na document ya hiyo shamba, uko na document ya gari yenye alinunua. Sasa ndio nilikuwa nataka uniletee hizo vitu tafadhali.
Huyo kijana amekuwa mkora, hana kitu.
Ana kitu.
Hana kitu.
Sasa anakuwekelea tu uko na hizo vitu na ana.
Sijaiona kitu kama hiyo.
Yaani hata hiyo shamba hakuna, hata hiyo gari ana.
Hakuna, nikuja tunagombana na yeye hiyo, hakuna, sijaiona.
Hujawahi ona.
Ni kweli.
So ni mimi anachezea.
Hebu ongea naye. Hebu ongea naye anakudanganya.
Sikia mzee.
Nitakuwa nakuchezea.
Huyu kijana yako akipatwa na kitu usiwahi uliza. Yaani nitamtendea kitu mpaka hutawahi msahau hata we mwenyewe.
Tuliko mbali tuwache nikuja tuongee hiyo maneno kesho.
Sawa, kama ako na shamba tafadhali wewe jitayarishe kuuza hiyo shamba yake ndio unipatie pesa zangu tafadhali. Juu ile kazi nilikuwa nafanya usiku na mchana ninachoka, nikamtumia pesa ninunue shamba, saa hii unaniambia ana.
Unachoka mgongo.
Labda tuelezee mahali iko juu sijaona kitu kama hiyo.
Anasema document wewe ndio uko nazo. Sasa kama unasema hauna, which means ni kunidanganya ananidanganya.
Hakuna wasichana wengi.
Ikikuja kesho atakuonyesha mahali ameweka.
Sasa huyu kijana yako nilikuwa nafikiria ni mtu ako na akili, nikamtumia pesa anunue shamba achenge at least tuendelee maisha. Saa hii ako na wasichana 101 huku. Ha?
Unajua wewe ni unajua.
Hujawahi jua? Basi kuja kesho ujionee maneno basi.
Unaniambia sio ni mgeni.
Kuja kesho. Na saa hii nimemkujia nataka ashikwe aende polisi. Sasa sijui utampata wapi.
Ukingojea tuongee kesho hiyo maneno kama.
Sasa tutaongea nini mzee na una hizo vitu? Una hizo document, tutaongea nini?
Tena anatuambia mahali ameweka hiyo pesa na labda kuna bibi mwingine tuelezee mahali hizo vitu ziko.
Basi juu ya heshima basi, acha nikungojee kesho ukuje.
Ningojee kesho tuongee tukiwa na yeye macho tukionana na yeye hapo.
Sawa sawa sawa.
Kaa hapo kidogo mpumzike mama.
Wewe.
Eh.
Hata ongee kesho tukiwa hapo.
Ni sawa, wewe kuja unisaidie bana.
Sawa.
Sawa, asante.
Nasikia.
Utaenda kupanga deal tena na baba. Hawa wawili wataenda
Huyu kitu nitafanya sijui ni ashikwe aende alale huko ndani.
aende ndani ndio baba akuje pia aseme ukweli.
Ningoje huyo mzee. Mzee akikuja tuende na yeye akiwa huko ndani kwa chera ndiye aniambie hizo vitu document mahali siko.
Unajua? Mzee pia
Sikuje nishike tu hizo vitu kwa mkono hivi ndio achiliwe. Aende na baba yake kama anaenda.
unajua nini?
Ama baba yake amue kama ako na shamba huko auze anipe hizo pesa ndio kijana yake atoke ndani.
Mpaka baba yao anaweza kuwa ni mjanja pia. Huwezi jua.
Sasa hii ni maisha gani? Kwani hao watu wako aje?
Jua hao wanasema unaona ni ukweli wanasema, baba anasema ni ukweli. Sasa huwezi jua ni nani anasema ukweli hapa.
Yaani hawana mwelekeo. Kwani mnakuanga na shida gani?
Lakini babangu ni polisi, hana shida.
Yeah?
Polisi tena.
Babangu ni askari. Sasa akiwa askari mimi siwezi kuwa mtu mbaya na babangu ni askari. Angekuwa ashanishika na ashanipeleka ndani.
Sasa so unanitishia, unaniambia baba yako ni sasa unafikiria nitashtuka? Siwezi shtuka, wacha nikwambie. Wacha akuje. Nione hiyo askari yake itawapeleka wapi.
Ama tena babake ndiye. Babake ndiye anampigia simu hapo.
Ati unanitishia ati baba yako ni askari.
Babake anampigia.
Kwa anapigiwa na demu mwingine anaitwa Monica.
Monica.
Ni wa wapi tena huyu?
Simamisha hiyo. Huyu Monica nani ni demu mwingine? Ama ongea weka loudspeaker.
Huyo ni client.
Unataka kuongea loudspeaker?
Hapana, huyo sitaki mwingine.
Sikia. Unaona sasa hataki kuongea mahali niko. Kai Mungu wangu. Sasa kwa nini hutaki kuongea na Monica?
Sasa unajua babangu ninataka asuluhishe hizi mambo. Sitaki watu wengine sasa waanze kunini.
Unaona umeenda kwa baba, tulikuwa tunaongea mambo ya Monica. Ha? Baba yako sasa amesema hana hizo vitu. Hiyo ni ukora uko nayo.
Sasa tufanye hivi. Acha babangu akuje. Huyo dem tuende tuchukue hiyo ngiri 200. Si bora ukipata pesa yako si ni hivyo?
Mimi nataka tu pesa yangu, sitaki kujua.
Usitaki maneno, hataki maneno mengi.
Sasa unataka pesa yangu nitaipata lini?
Si anakuja. Babangu anakuja, yeye
Baba anakuja.
So sasa papa na hata hana, hata kama anakuja hana hizo vitu.
anakuja. Tena kuna ule dem mwingine ako nazo.
Hana document, hana pesa.
Huyo ngiri 200, huyo dem anaweza nikopesha pesa zingine, si lazima sasa hivi babangu akuje. Huyo dem akinipatia pesa zingine si ni hivyo?
Na kama hana za kuko pesa.
Hawezi kosa.
Ako na pesa.
Unajua, juu yeye ndio ulikuwa unapelekea tu.
Juu sasa hii amesema eti ako ofisi.
Unachapa yeye na pesa zangu, wewe ndio ulikuwa unatandika na pesa zangu, unamtandika tu na pesa zangu.
Hawezi kwa sababu title deeds ni yeye ameweka kila kitu.
Huh? Mimi nichoke, nyinyi mkifurahia, mkijivinjari. Ha?
Hawezi kwa makaratasi ni yeye ameweka kila kitu, hawezi kosa.
Na mbona huyo haongei? Huyu ndio mjanja zaidi.
Ataongea nini sasa?
Sasa huyu amekuwa mkali hata nashtuka na venye wanakuanga wana romance sasa hata.
Wewe, umewahi fanya kazi uchoke?
Walikuwa na wana romance.
Sasa hata nashangaa nashinda nimekuja leo.
Tuna romansi wapi na ni pesa zangu tulikuwa na ndio turomansi pamoja? Si ni pesa zangu, si alikuwa na romansi na mademu wengine, sio mimi.
Sasa mimi nasema pia wewe nilikuwa nakuona mnaitana baby. Sasa hata ni vita.
Hiyo ni nini unaongea? Wewe, unajua wewe nitakutandika tu nipate nimeua tu mtoto wa watu. Wewe nyamazisha hiyo mdomo yako.
Kwani bro, kwani wewe ulikuwa unatuchungulia tukifanya mapenzi yetu?
Nyamazisha mdomo, hakuna kitu huyu anachua.
Kwani yeye alikuwa anatuchungulia?
Sijui. Tajua aje.
Bro, kwani ulikuwa unatuchungulia ulijuaje?
Wapi? Wewe, wacha kuniweka mambo ya uchinga wewe. Mimi sikukuwa hapo. Labda huyo ni mwingine mlikuwa naye, sio mimi. Mimi sijawahi kuona.
Kwani bro ulijuaje kuna nini?
Lakini anakupenda huyu. Simkae pamoja.
Wewe, chunga mambo zako. Huh? Sasa unaniambia hivyo ndio nisahau hiyo pesa zangu? Saa hii nimechanuka, sio vile alikuwa ananiambia ananipenda na kaa mchinga natuma pesa zangu.
Nakupenda. Anampenda huyu.
Si unaona mimi nampenda.
Wewe, sitaki kusikia chini upendo wewe.
Sasa hivi
Ni sawa.
unataka kumrudisha kwa wanataka kurudisha kwa box.
Hakuna mambo na upendo hapa. Nani? Anaona ninaweza toshea box mimi?
Anampenda.
We, sasa siwezi toshea box.
Anampenda.
Too late.
Anampenda sana. Kwa hivyo wasameane waendelee kupendana.
Tukiishi wapi? Tukiishi wapi?
Mahali unaishi.
Mimi mahali ninaishi, mahali nilikuwa naishi kitambo nikiwa hoe hai. Tena nianze tu hiyo maisha. Na nilikuwa nimesema sasa nitakuja kuishi maisha mazuri. Ha? Nyumba imechengwa, ananiambia nyumba iko sawa, imeisha. Tuma pesa ya mlango ndio hiyo. Dirisha zimeisha vioo, ndio sawa. Paka rangi sawa sawa. Nyumba iko sawa.
Sasa nikuulize kitu moja.
Sasa kila kitu ni kununua vitu. Watu unaniuliza nini? Unaniuliza nini?
Sasa hata nimeacha kuuliza basi.
Hakuna kitu unaweza niuliza wewe. Unaniuliza nini? Hakuna pesa uko nayo hata shilingi. Eh? Ni sasa umekuwa omba omba. Mara papa, mara Monica,
Mimi sisemi kitu sasa.
Na leo ameng'ara kweli kweli.
mara nani, mara fulani atani. Labda ameomba utajua aje.
Amepiga luku. Look master.
Ni kama kuna mahali
Sasa si nimesave pesa.
Eh?
labda alikuwa na date.
Nimesave. Niko na saving kadhaa.
Kusave gani?
Sasa nimemwambia kuna saving iko 200K.
Hii ni ile rangi na t-shirt nilimnunulia 2019 kabla niende.
Na ako nayo. Ameitunza kweli kweli.
Nakwambia sasa ameona wacha afanye ndiye anikumbuze ile mapesa tulikuwa na, but saa hii siwezi taka hiyo. Saa hii siwezi taka vitu kama hizo juu pesa zangu.
Hata nikibuy kwa Valentine huwezi nini?
Eh?
Valentine.
Wewe, saa hii sitaki, nataka pesa zangu na vitu zangu zote. Sitaki mambo zako.
Sasa bro huyu hataki mambo ya Valentine. Sasa acha tung'ang'ane tumpatie pesa yake na tuachane hivyo hivyo.
Unaona huyu mtu sasa nimshikisha nifanye nini? Alale huko kwa chera leo.
Huyo msamee tu kwa leo.
Msamehe.
Kesho babake tusikie babake.
Unajua silalangi, sipatangi usingizi juu ya hizo vitu, pesa zangu.
Najua juzi umenipigia ukilia, ulikuwa unalia.
Imagine niko na stress, sipatangi hata usingizi juu ya stress yake.
Juzi amenipigia analia kweli.
Serious. Huh? Sasa hii ni maisha gani nitaishi juu?
Ungekaa hapa kidogo nikwambie, tukimaliza maneno ni vizuri unajitukae kama wazee tuongee kitu kidogo nini.
Kwa hivyo nataka kae chini, muongee.
Angekaa
Kaa
Ni nini imepaki?
tuongee kitu ina
chini tusikie.
Ni nini imepaki ya kuongea sasa?
make sense kidogo. Sika hapa nikwambie.
Kaa hapa chini tukwambie kitu.
Hapana, ni nini imepaki ya kuongea?
Kuna kitu wamekuambia ama wamekupakia dawa hapo chini utulie kidogo.
Kuna kitu nataka kukuambia.
Wacha waniambie tu kama nimesimama. Huku si kwangu, sina right ya kusimama.
Hapa ni kwangu nimewakaribisha.
Najua ni wasichana wangapi wanakalia hii kiti. Sisi kaa takataka zenye za watu wamekalia ovyo ovyo.
Kwani iko na dhambi gani?
Aina tofauti tofauti, warefu, wanono, wakonda, wasijui wa.
Kiti haina dhambi, si ndio?
Siasi kaa vitu zenye sijui watu ni kina nani walikuwa wanakaa hapo.
Kiti iko na dhambi gani? Hebu keti hapa nikwambie kitu.
Sikai, nimekataa, utadu.
Itakufurahisha, si kitu mbaya, itakufurahisha, si kitu mbaya.
Sasa nikisimama hivi itaingia kwa masikio.
Unajua uko under pressure, ukija hapa pressure ndio ita cool down. Sasa
So hapa kuna dawa ya kukuru down pressure yangu.
Unajua ukiongea unaongea sana hata hatuwezi elewana.
unajua ukisimama nimeketi una
Sasa wewe nilikwambia usichone mdomo yako. Wewe huku kwa mahali nilikuwa natumia huyu ndugu yako pesa. Mimi hata sijui amekujoin hapa ya nini. Yaani ni kutafutia tu njia za kuchifi, za kuingililia, mara anaita wewe, mara anaita sijui nani, mara anaita baba yako.
Unajua nataka
So, yaani anataka kuingiza familia yenu nyinyi wote hapa.
Mpaka kidogo kidogo ataingia shosho mwenye alikufa.
unajua pia
Nakwambia ataita, atasema ni guka na alikufa kama atanipea hizo document. Na ujaribu kusema wewe hata wewe utafuata huyo guka, wacha nikwambie.
no.
Hebu Johncena mwambie.
Alimuumiza sana huyo. Huyu tumempeleka Mama Lucy huyo, ile tumeona sijui kwa video ulikuwa umechukua video. Mimi nimepigiwa usiku. Huyu jamaa sijui ameumizwa, amepigwa na huyo.
Sasa sikumpiga.
Sasa hiyo pesa hata tumetumia ni pesa sijui hata yetu sasa.
Nakwambia wacha hiyo kesho ifike. Hizo vitu zikose kukucha.
Keti hapa chini tuongee kidogo. Keti hapa hata kama ni dakika 3.
Nakwambia sasa ndio nitamuumiza vizuri.
Unajua tumekuwa Mama Lucy hata sasa ndo anaendelea kuili. Sasa naona unaendelea kumchapa.
Sasa hata mgongo wangu inaumia.
Sasa ni nini unasema Mama Rusi? Si Mama Rusi ungesema ICU basi. Sasa hii ningeenda kumuitisha pesa. Unafikiria hata akiwa ICU sitakosa kumuitisha pesa zangu? Nitaenda huko nimuitisie pesa zangu huko. Sitataka kujua hata anaenda kukufa ama anafanya nini.
Sasa maneno angeketi hapa chini. Unajua mtu akikuona hapa anakudharau.
Kwa hivyo pesa iko.
Eh.
Kaa chini, wasipokupea maneno na maana
Ukae chini.
Pesa iko.
unachangamkia mtu. Eh?
Pesa iko wapi?
Ukae chini, pesa iko.
Inaweza kuwa pesa iko, unajua.
Leta, ingia huko ndani basi uniletee hizo pesa zangu. Tena nitandike hii.
Hawa watu ni kama wako na pesa, mimi nafikiria hivyo.
Ndio. Leta hizo pesa basi.
Songa hivi na mimi nikae kidogo.
Choni sika.
Unajua nataka cool down kwanza. Yes.
Amekul.
Siwezi ongea kama hajakul.
Mimi nimekuru nimekuru na usienda story mingi. Umesema pesa iko, leta hiyo pesa.
So unajua lazima tuanze kitu tuelewane.
Tena umeanza kuelewana. Elewaneni basi.
Pesa atapata kesho.
Unataka pesa ngapi?
Unataka pesa ngapi yote? Pesa tukupatie kesho.
Pesa zangu zote zenye nilikutumia, hiyo shamba umesema ni yangu. Kama uko na kama yenyewe hiyo shamba ni yangu, hutanipea pesa ya shamba. Si unaona? Sasa ya kuchenga ndio utalete, ya kununua hizo vitu zote nilinunua mpaka madirisha mpaka nini? Mpaka hiyo ya mapati, hiyo pesa yote ulete. Ulete na zile pesa nilikutumia ununue viti na uweke kwa hiyo nyumba na vitu zote.
Ni sawa. Sasa
Hiyo ukileta haina shida. Sasa hapo utaenda uishi kivyako vizuri na mimi niishi kivyangu vizuri.
Elewana.
Hiyo pesa yangu ya kuchenga nichenge kwangu nikae.
na tutaachana.
Juu unaona wewe na mimi hatuna future.
Na tutaachana.
Kwani kuna nini? Already tumeachana. Sasa kama hujafanya kitu nilikuwa nimekuambia ufanye, sasa wewe ni wa wapi?
Ni sawa. Sasa unajua
Ungekuwa mtu uko na focus. Hizo pesa nilikuwa nakutumia, ungechenga ile nyumba, umalize uweke hizo vitu zote zenye nilikwambia ununue, uweke hiyo nyumba ikuwe set. At least na mimi vile ningekuja hivi, ningekuja nipate nyumba iko sawa. Tuanze maisha vizuri kitaratibu. Saa hii sasa hakuna kitu umefanya.
sasa nataka tufanye hivi.
Kama hiyo shamba yenyewe ni yangu, ulete hiyo document inaonyesha hiyo shamba ni ya, sina shida. Alafu nipe hizo pesa zangu zote za kuchenga na za kununua hizo vitu za nyumba. Ni sawa tu. Sasa wewe ukienda uendelee na maisha yako, haina shida.
Lakini lazima unipromise kama tutarudiana niachane na ule, unajua ule after kunipatia pesa, unajua amejua ninamcheza hata nikubali tena. So nataka tucheze na wewe.
So kama sitakuambia sasa utanilipa vitu zangu.
Sitakulipa lakini si lazima cool down nikuelezee.
Hiyo yote tutaongea after kunipea mali zangu zote. Wewe kesho acha hizo vitu
Kuja ni hivyo.
Oh, music atapea strike basi.
sikuje ndio tuongee.
Ni sawa.
Yeah. After hizo vitu zangu kukuja zote, nikiona niko nazo hivyo, sawa, hiyo mambo ingine tutaongea.
Tutarudiana.
Tutajua vile kutakuwa.
Ni sawa.
Kwa sasa hiyo usiniulize hivyo.
Huyo ameweka music.
Ni sawa basi.
Sawa.
Sawa, tumeelewana ni hivyo sasa tunadhani tuachie hapo kesho, si ndio?
Kesho sasa ndio tutaona.
Kesho iko sawa. So watu wangu, make sure umesubscribe to Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama umeanza kuwatch video na umemaliza kuwatch na ukimaliza kuwatch video, make sure umesubscribe. Na kawaida yetu ni kama kawaida, mwenye kunyuma ya kamera Lamonike TV, subscribe kwa YouTube yake.